Jambo na karibu mtazamaji wa runinga yetu ya Othaya, ikiwemo ni tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Nimekita kambi katika kaunti ya Nyeri, maeneo bunge ya Othaya, ambapo wimbi la simanzi limetanda kote ulimwenguni, huku ni baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, hayati Mzee Mwai Kibaki. Na tutaweza kuingia pale katika mji wa Othaya watueleze mambo matatu kuhusiana na mwendazake Mwai Kibaki. Jina yako kamili?
Njĩtagwo Anthony Wangai, kuma gũkũ ndĩ mũikari wa Othaya.
Unaweza mkumbuka vipi hayati mwendazake Mzee Mwai Kibaki?
Ta Mwai Kibaki no ndĩmũririkane na mwena wĩgiĩ gĩthomo, tondũ niĩ twambete gũthoma nĩ gĩthomo na rĩrĩa aingĩrire ta mũtongoria nĩguo gĩthomo ndanjirie gũthoma na ngĩamba ngĩrĩkia na ngĩkenerera mũno. Coke tũkiuge mwena ta wa taũni magatũthondekera na kũrĩa gũkoretwo tũkĩ na bei nini nginya ngĩhota nginya kwĩgũrĩra nginya kibikibi. Rĩu niĩ thaa ici ngũnginya ndĩ wĩra na nĩ ngenaga mũno nĩwe. Mwena wa ta thibitarĩ gũkoretwo twĩ thibitarĩ hakuhĩ mũno, ũcio makangenia mũno naguo. Acoka ngakĩigua mũno na maũndũ maingĩ anake a wĩra gũtwandĩkĩra wĩra anake.
Majina yangu ni Bazu, mkazi wa hapa Othaya.
Unaweza mkumbuka vipi hayati mwendazake Mzee Mwai Kibaki?
Mwendazake mzee Mwai Kibaki naweza mkumbuka kwa kutujengea barabara, ali introduce free education na bado ametuletea hizi pikipiki.
Shukrani. Swadakta kabisa, anza kwa kutueleza majina yako kamili.
Naitwa Julius Kariuki na nimetoka Othaya na
Naam. Unaweza mkumbuka vipi Mwai Kibaki?
sana sana Kibaki naweza kumkumbuka na kutuma rambirambi zangu kwa marafiki wake na nyumba yake yote.
Naam. Naam. Naam.
Ya pili ni kusema huyo mzee ametufanyia kazi mzuri sana kuanzia wakati alikuwa president na akakuja akatujengea barabara.
Naam.
Ya pili alituwekea sitima, tukawekewa maji. Kwa hivyo ametusaidia sana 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 hapa Othaya, ametufanyia kazi na sio Othaya, ni sehemu zote za Kenya ameshafanya kazi.
Naam.
Ya tatu ni kusema Mungu amweke mahali pema huko peponi, juu kila wakati tutakuwa tukimkumbuka hapa Othaya, nchi ya Kenya na dunia nzima, juu ameshafanya kazi na ametufanyia kazi mzuri sana.
Naam. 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 Anza kwa kutueleza majina yako kamili.
Majina yangu ni Mary Wambui kutoka Othaya.
Naam. Unaweza mkumbuka vipi hayati mwendazake Mzee Mwai Kibaki?
Naweza mkumbuka juu ametoa elimu ya bure na maisha ikukuwa juu sana.
Naam.
Sasa hii maisha iko juu, kwa hivyo tunamkumbuka na tumsikie vyema.
Naam. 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 Asante. Naam, kwa kifupi tu anza kwa kutueleza majina yako kamili.
Kwa majina yangu naitwa Mary Muthoni.
Naam. Unaweza mkumbuka vipi hayati mwendazake Mzee Mwai Kibaki?
Alitujengea barabara, alileta free education.
Naam. Naam. Anza kwa kutueleza majina yako kamili.
Majina yangu ni Wilberforce Wanyama.
Naam. Unaweza mkumbuka vipi hayati mwendazake Mzee Mwai Kibaki?
Mwai Kibaki ametusaidia sana kwanza.
Naam.
Ukiangalia mambo ya education tulikuwa nyuma sana kabisa kabisa, hata madarasa huko kwetu haikukuanga karibu.
Naam. Naam.
Ulikuwa unaweza tembea kilomita 28 ndio ufikie shule, lakini tangu aingie kwa hiyo uongozi 20 ilikuwa mwaka wa elfu mbili na ngapi mzito.
Naam. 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 Naam.
Sasa akajenga madarasa karibu na sisi, sasa hiyo distance ikakuwa limited.
Naam. Naam.
At least tukaanza kufika kwa shule mapema nini nini.
Naam. Naam.
Alafu tena akatusaidia sana kutulipia school fees, akaleta free education.
Naam.
Sasa mi ningekaa nyumbani nichunge ng'ombe na kuna free education kweli?
Hapana.
Si ningekimbia mbio kwa shule.
Naam.
Sasa hiyo ndio ilifanya hata mi nikasoma.
Naam.
Sahii sasa niko huku Othaya ninajaribu kutembea tembea.
Alikuwa mtu muhimu katika hii kaunti yetu ya Nyeri na pia katika hii constituency ya Othaya, kwa sababu nikikumbuka nilisomea Munaini na nasikia hizo darasa zote zinakuanga huko, pia yeye alisomea huko, alafu ni yeye alijenga zingine huko.
Naam. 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 Naam.
Alafu unaona hizi barabara huku tunapitia, niye pia alijenga.
Naam.
Namkumbuka pia juu kitambo sisi hatukuwa tunaweza kutumia stima, tulikuwa tunatumia taa, lakini siku hizi sisi tuna.
Naam. Naam.